Lakini hapa tunaye Shetani wa Yanga Africans ambaye tutapiga naye story kutokana na mambo mengine ya kisoka, swala zima linaloendelea, sakata la Yanga na kudai pointi zako tatu. Yeye kama shabiki, hili sakata limekaje kwa upande wake, mchezo kuahirishwa wa dabi ya Kariakoo na mambo mengine hasa hususan katika swala zima la soka. Baba sasa hivi.
Aisee, salama, nashukuru sana. Nimesikia unaongelea sakata la Simba na Yanga. Kabla tujaongelea ya wakina dada. Ni kweli kimekuwa kama kimvuli. Sisi japo sio viongozi wa mipira, lakini Watanzania wanahitaji furaha, na hii dabi inavyokuwa inaahirishwa watu wengi wanapata hasara. Hapa kati tuliona Rais President Karia na kuongea kwa jazba kuwa Yanga wanakuwa kama wacheza sinema, lakini Karia atake asitake ndio rais wa TFF, ndio rais wetu, kakuza sana ligi ya ndani na ana mchango mkubwa sana Tanzania kukuza ligi. Sisi tunampigia makofi na kusema kwamba Mungu ampe uhai na azidi kumpa uhai. Kuteleza kuteleza kateleza kidogo katuteleza. Anavyosema bongo sinema zetu kwamba Yanga ni kama sinema zetu, wakati sinema zetu nao wanapata riski na wanalipa makodi. Naye ni binadamu pia. Alafu pia Mheshimiwa Karia pia naye ni mtu ambao cheo alichonacho ni kikubwa. Uchawi upo. Unaweza kushangaa upande wa pili wameamua kumtumia ila ikaingia Yanga.
Kwa hiyo Pacome ukubaliane na maamuzi ya Wallace Karia, yani ukubaliane naye,
Sio kusema sikubaliana naye, wewe hujanielewa. Karia yeye anafuata sheria. Ila kusema Yanga ni kama wacheza sinema, hiyo ni kateleza. Hata mtu yoyote kasoro Mungu ndo ateleze. Ila nataka nimwambie rais wetu wa TFF ni kwamba ana cheo kikubwa, alafu ajua na maadui. Sasa hivi maadui kumkamata yule wakampiga risasi au wakampiga ngumi hawawezi. Ushirikina upo. Kwa hiyo nilikuwa naomba aende kanisani au kama ni Muislamu aende msikitini amuombe sana Mungu. Unaweza kushangaa hayo maneno sio yeye. Kushangaa wametupiwa kitu. Kwa kuwa rais kama huyo hilo neno kumtoka sio yeye. Kwa hiyo ni rais wetu, kakuza ligi ya ndani. Chini ya Karia Yanga iliende ikacheza shirikishi finali kama unakumbuka. Chini ya Karia tumekamata namba 4 ta Afrika kwenye ligi. Chini ya Karia tunaona mafanikio makubwa. Huyu ndio rais wa TFF. Rais hata akiongea unaona ni msomi. Lakini nilikuwa na waomba wana Yanga kuwa huyu atakuwa amerogwa upande wa pili. Inaonekana wamemtupia kitu. Ushawi upo. Yaani hiyo ni maono yangu kwamba Mheshimiwa Rais Karia, rais wa TFF taasisi, huu ni uchawi, atakuwa amepigwa. Yaani au Kiswahili kizuri ni ushirikina.
yani kwamba rais wa TFF amerogwa, ndio unachokimaanisha?
Inamaanisha kwamba maneno aliyoyaongea, kaongea maneno mazuri, lakini ile kusema Yanga ni kama wacheza sinema, hiyo mtu kubwa kama huyo hawezi kutumia a hiyo, a kubwa sana hiyo. Kwa hiyo upande wa pili uchawi upo. Farao alirogwa, nani Musa alirogwa, mitume walirogwa. Kwa hiyo Karia kile cheo ni kikubwa, ni rais, ni president wa taasisi ya mipira. Kwa hiyo ina maana kwamba Karia huo utakuwa ukute makoro, unaweza ukamtupia kitu kwamba ili aikandie Yanga ili iwe hivyo. Kwa hiyo mimi namshauri aende kanisani au msikitini, na pia Watanzania tumuombee kama kuna mdudu katumia huo mdudu mtoke. Haya mambo yapo, au unadanganya?
Kwa hiyo sasa nikuulize Pacome Yanga, wewe unachotaka pointi tatu mnahitaji mpewe.
Mimi pointi tatu nazitaka. Nishacheza mpira, niliingia uwanjani watu wakaona. Nimeingia kama sheria zinamgeukia Yanga kwamba refa hajaingia sawa. Lakini kama sheria zinaruhusu kwamba anayeingia uwanjani achukue pointi 3, mimi tayari nishacheza.
Pacome, shetani wa Yanga, unataka pointi za mezani tu ambazo hujazifanyia kazi.
Unajua kuna vitu vingine vinaitwa viburi. Simba ameleta kiburi kwamba wao ni giant, wameingia klabu bingwa mara 4. Wanataka kuiona Yanga. Mimi kama sheria inasema kwamba Yanga aliingia uwanjani bado sawa, lakini kama sheria inaturuhusu wana Yanga tuganganie ile sheria kwamba sisi tushacheza mpira na tupewe pointi 3 na magoli 9.
Nikushukuru sana kuelekea hilo sakata. Sasa leo upo katika football ya leo ya Simba na leo Simba Queens na JKT Queens. Yanga Queens au Yanga Princess hawana uwiano mzuri katika unapokuja swala la Simba. Wewe kama leo umekuja kutazama kitu gani, unatarajia Yanga Queens Yanga Princess wafanye kitu gani?
Kwanza zamani tulivyokuwa tunazaa watoto wa kike tulikuwa tunaona tumepata hasara kimechi, lakini sasa hivi kila mtu anayozaa mtoto wa kike anajua atazaa mchezaji mpira. Hata mwanangu Rabi atakuwa mcheza mpira. Yanga mimi kwenye upande wa wanawake miaka minne mitatu nilikuwa sijawekeza, lakini hapa kati nimewekeza sana, na pia sasa hivi Yanga ya kike Queen sasa hivi na imekuwa Yanga bora, na leo nakutana naye nacheza KMC tarehe 18 Na imani kuwa hawa watoto wangu hawa niliowazaa wakina dada au vijana hawa watoto mabinti, mpira ambao wanaopiga na chini ya kocha na uongozi, na imani leo Yanga lazima atashinda. Na uhakika huo kwa kuwa Yanga ya kike sasa hivi imebadilika. Mle wengine waka tunajua tunaona kama ni midume. Kuna kama ile beki ile. Nataka nikae nje nikague vizuri. Ile ni dume au ni jike? Jitu jitu mwamnyeto kule.
Acha kudhailisha watu bana.
Hamna, kuna mwanaume, kuna mwanamke msifie kama mwanaume akasirike. Ile ni ile beki mwanangu, pala penyi mtu ile ni
Wewe mtu akikusifia kwamba wewe ni mwanamke unapenda kweli?
Mimi narudia tena. Msi anaonekana muonekano. Ile ni mchezaji mpira lile. Beki apiti mtu, ile linaitwa dada tomboi lile. Apiti mtu lile.
Asante na kila la heri kwenye.
Na mimi nakushukuru pia.
Shukrani.